Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu wana VIMDAT, leo tumefikiwa na wageni wetu hapa, nao ni taasisi ya wanawake inayojulikana kama Jannat Firdaus. Kwa hiyo tunawakaribisha sana hapa VIMDAT, lakini kabla hatujaendelea mbele, naomba tupate dua ya pamoja. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Amirati wa taasisi hiyo ya wanawake ambayo inajulikana kama Jannat Firdaus kwa ajili ya kutueleza kile ambacho wamekuja nacho katika taasisi yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad, tunamshukuru Azza wa Jalla kwa kutufikisha kuidiriki siku ya leo ndani ya huu mwezi mtukufu, ndani ya kumi la rahma. Alhamdulillah, sote kwa pamoja tuseme alhamdulillah. Jannat Firdaus Women Organization, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta kwa kuwasilisha kidogo ambacho tumejaliwa. Hatuna kikubwa sana, lakini hiki kidogo kwa uwezo wa Azza wa Jalla, basi iwe ni sehemu ya iftari kwa siku kadhaa kwa ndugu zetu wapenzi wetu wa VIMDAT. Tunaomba mpokee kidogo chetu. Na leo sisi hatuna mengi sana, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wale ambao huwalisha na kuwavisha maskini, mayatima, wafungwa na hawahitaji chochote isipokuwa fadhila au wajibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo tumesema mwanzoni, sisi si waongeaji, isipokuwa narudisha mic kwa rais wa taasisi ya VIMDAT. Narudisha mic kwa rais wa taasisi ya VIMDAT. Ndugu zetu hawa hapa wana Jannat Firdaus, hawa ni ndugu zetu VIMDAT ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa changamoto ya kutoona, lakini mashaallah wako hapa. Lengo lao haswa la kuwa hapa ni kwamba wao wako katika kusimamisha kitabu la Qur'an na Sunna, wanasoma Qur'an na alhamdulillah wengi katika sisi wa jamii yetu hapa ya VIMDAT ni mahafidh Qur'an. Kwa hiyo mjisikie proud, mseme alhamdulillah, Allah kuwawezesha kuhudhuria katika mwito ambaye historia yake mashallah inagusa. Alikuwa ni kushotoni, Allah akamgusa, alimchagua, alimwandaa. Sasa hivi amesilimu, miaka mingi huko nyuma, historia yake kidogo ni ndefu, lakini tufahamu kwamba ndio muasisi wa taasisi hii.
Ndo ambaye alikaa na wenzie wakadesign kuumiza kichwa, tunafanyaje sisi watu wa jamii hii katika ulimwengu wa religious education hatuna mifumo ya kuweza kutuwezesha kusoma Qur'an, lakini katika secular education tuna mifumo ya elimu ambayo hata wale ambao hawaoni wanaweza kusoma. Kwa hiyo wakakaa wakaumiza kichwa, wakahitaji ushauri kwa Allah. Allah akawafanyia wepesi katika wepesi wake, alhamdulillah. Wana walimu ambao ni professional teachers katika Qur'an wanawafundisha, na ndugu zetu vijana wetu alhamdulillah wanauelewa vizuri. Allah amewateua, Allah amewachagua, alhamdulillah.
Wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu wa jumuiya ya kina mama ya Jannat Firdaus, tunawashukuru sana kwa ujio wenu katika taasisi yetu ya wasiona ambayo inajishughulisha na masuala ya dini ya Kiislamu. Hii ni taasisi ambayo ni ya kitaifa. Kwa hiyo unapofika hapa VIMDAT katika kijiji cha Mwanambaya umetembelea wasiona wa nchi nzima, kwani hapa ndio makao makuu ya jumuiya hii ambayo imesajiliwa kitaifa. Hapa nina viongozi wenzangu, kulia kwangu ni amiri wa elimu ya mazingira akiitwa Musa Zuberi Mchechele ambaye pia ndio alianza kuzungumza katika kuwakaribisha wanafunzi hawa. Mnaowaona ni wa boarding. Wapo wageni ambao wanakuja siku mbili za Jumamosi na Jumapili na ambao kwa sasa wako njiani, ila hawa wote kwa idadi ya wanafunzi 31 ambao wanasoma hapa boarding. Nia yetu kuwafikia wanafunzi wengi zaidi hao tutakapokuwa tumepata mabweni rasmi, kwa sababu sasa hivi ili kuhakikisha kuwa tunawafikia wasiona wa mikoani tulijaribu kutumia madarasa mawili kuyageuza kuwa mabweni. Ndio maana utaona hapa tulipo pia ni eneo la mabweni sambamba na madarasa pamoja na chumba cha kompyuta. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaanza programu ya kuwafundisha watoto kutoka mikoani, na hawa ndio mnawaona, mashallah, tangu wamefika mafanikio yamekuwa ni makubwa sana ya kielimu. Hapo kuuliza swali la sira, swali la tajwid na masomo mengine mbalimbali hapa, mashallah, wapo watawa kupitia mwalimu wetu anaitwa Abdul Majid Samata ambaye ni mmoja kati ya wafanyakazi wetu hapa katika madrasa yetu ya wasiona ya VIMDAT. Hivyo baada ya utambulisho huo, naomba niwakaribishe na pia vingine mbalimbali ambavyo alikuwa ananong'oneza hapa, nikamwambia yote haya ni katika mahitaji ya msingi sana kwa wanafunzi wetu, hususan wa boarding ambao wanaishi hapa kama nyumbani kwao kutoka katika mikoa takriban 8 hadi 10 ya Tanzania kwa sasa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sadaka nzuri mliotuletea, na kupitia sadaka hii iwe ni suluhisho la changamoto na matatizo yote mlionayo kwa idhini ya Allah. Pia tunaomba usiwe ni mwisho, Allah atakayowakadiria baada na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mjue kabisa VIMDAT ni katika part and parcel of your business continuously. Nisiwe na maneno mengi mbali na kusema sasa huu tunaelekea baada ya mimi kuzungumza na kutoa shukrani hizi, huwa ni mwisho wa tukio hili, kwa sababu wageni wetu hawana muda mrefu. Cha kusisitiza tu niseme kila ujuzi na kila elimu inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sisi waja wake tunakuja tu kupata kutokana na yeye Allah anavyotujalia.
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا، يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا، يا تواب تب علينا. Inshallah kupona kwa dakika zako. Vipofu uponyeshe maradhi yetu, waliokuwa hospitalini waponyeshe, waliokuwa vitandani wanyanyue, waliokuwa ambao hawajiwezi kwa lolote Mwenyezi Mungu tunakuomba waponyeshe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ihdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman.
توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز إليك، لا ملجأ إلا منك إليك، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.